Vipi kaka?
Oh, fresh sana mavi.
Mzima?
Mzima kabisa, nimekaza.
Upo sawa?
Yep.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rabi Rama.
Unaishi state gani?
Natokea Wayo.
Oh, thank you. Nashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Veva Mazakwini.
Aha.
Naishi Idaho Boise.
Yep.
Naulizia swali kaka, ushawahi kuoa?
Bado sijaoa.
Unasubiri nini?
Mi bado na miaka 19, so bado nasonga mbele. Kuna wakati nitaoa tu, haina shida.
Tukikutafutia mchumba papa Idaho, utakuwa tayari kumwoa?
Ukinitafutia mchumba kwanza nitakaa naye niangalie ni mwanamke aina gani. So nikiona ni mzuri anaendana na mambo mimi nataka au tunaendana, yanaweza nikamuoa. So cha muhimu kwanza umtafute kama yupo sawa.
Okay, nashukuru sana, nitakutafutia naye.
Haina shida, ni wewe tu, mimi nipo free anytime.
Okay, thank you. Na nataka niulizie wewe ni kabila gani?
Mi ni Mbembe. Yep.
Mbembe sehemu gani?
Mi ni Mlala Mshimwenda. Najua watu wengi wananijua.
Thank you kakaangu.
Maybe hata nawe unaweza ukanijua, haina shida.
Wewe ni ndugu yangu kakaangu.
Yep.
Na mimi ni Mlala, Mshimwenda hivyo hivyo.
Oh, yep. Yeah.
Sawa, hapa tuko kwenye sherehe. Umetokea kumpenda mwanamke gani hapa kote hivi?
Tupo kwenye sherehe kweli, nimeona kuna wanawake wazuri wengi wapo, but hata unanioji ni mzuri sana.
Oh. Nashukuru sana kabisa wewe kunitapa, mimi ni mzuri. Nimeshukuru sana. Umempenda Mazakwini?
Yeah.
Oh. Thank you sana. Nimeshukuru sana.
Pamoja sana.
Okay. Na kuona kaka mnapendeza.
Asante sana.
Yani wewe ni dance kaka. Yani mavazi inachukua gharama gani?
Kawaida. Gharama ya mavazi siwezi nikajua sana kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia unajua ni vitu vikali, so yeah.
Yeah, kuanzia kichwani mpaka kwenye mavazi. Kichwani gharama gani?
Kichwani imenicost tu 75. Yeah.
Sasa nakuona unatuvalia suti hapo inachukua gharama shilingi ngapi?
So, hii suti ilikuwa 99, so tuseme total ilikuwa ni 100. Yeah. So nikisema kwa kifupi hazikapita dola 300 vitu ambavyo navaa, so ndo kwa ufupi huo.
Oh, kaka mmependeza sana. Na kuona unatuvalia kiatu kizuri, kinavaa gharama gani?
Kiatu nimenunua 75, so hata hela nyingi sana.
Oh, nashukuru sana kakaangu, anapendeza sana.
Yeah.
Kakaangu nakuona unanukia kanani kazuri kazuri. Umenunua shilingi ngapi kakaangu?
Siwezi nikajua bei kwa sababu ni perfume tu. Nimenunua kitambo sana, siwezi nikakumbuka bei. Na ni vizuri sana mwanaume kuwa unanukia vizuri, hata mwanamke akipita anasema yeah, mtoto mzuri anapita huyo.
Oh. Oh, kakaangu hapa amependeza sana. Lakini yule dada yangu, wanawake wenzangu wamuone kakaangu amependeza sana, anavalia vitu vya gharama sana kakaangu kuanzia chini mpaka juu. Ni yeye tu. Ananukia ka perfume kara, sijui kaka nilikuwa ni sasa au kidogo nisamee.
Yeah.
Na kanako unanunua shilingi ngapi?
Unajua ukishanunua kitu na unakitia mwilini sometimes unatakiwa angalie muonekano wako, usiangalie tena umenunua namna gani, umenunua imecost ngapi. Sasa hivi tu niseme tu kama imenipendeza namshukuru Mungu, kama haijanipendeza hivyo hivyo, siwezi nikakumbuka bei kitu kwa sasa hivi yani.
Okay, nimeshukuru sana. Afu kwako ka nani karavanti?
Karavati nayo sikumbuki bei. Yeah.
Yeah. Naomba uniambie tu nilikuwa sasa kwa jina lako kidogo.
Jina naitwa RB Rama, natokea Wayo. Najua watu wengi wananifahamu, so sometimes nakuwa nachekesha chekesha kidogo tu. Yeah.
Yeah. Kwa majina naitwa Veva. Naishi Idaho Boise. Nimemhoji kakaangu ndugu yangu tena hapa. Na comment na kushare na subscribe.
Imeenda.